Nimeona mabadiliko makubwa sana ya matumizi ya teknolojia. Kwa mfano telemedicine hapa inaonekana kwamba ni moja katika njia rahisi ya kupata taarifa ya mteja au mgonjwa kuweza kuomba miadi kwa daktari kwa time anazotaka yeye kwa mujibu wa taratibu zilizopo hapa, akaweza kubook akaenda kumwona daktari kwa wakati wake mwafaka na hana haja kukaa foleni. Akitoka kwake moja kwa moja anajua kama saa 9 mchana nakutana na daktari wangu, anakwenda kumwona daktari, anamhitajia dawa. Kwa hivyo huu mfumo ni mfumo mzuri sana na matumizi ya teknolojia hapa yanatumika vizuri sana. Jengine nililoliona hapa kwamba ni muhimu sana ni hapa kwenye kitanda hichi hapa. Hapa pana mashine mpya hii ambapo hii ni doze. Kipimo hichi hapa, mgonjwa yuko nyumbani kwake, lakini daktari anaweza kumonitor mapigo yake ya moyo na kuona progress yake muda wote anapolala katika kitanda. Kwa hivyo haya ni maendeleo makubwa sana ambayo kwamba kabla yalikuwa hayapo. Kwa hivyo JKCI wanajitahidi. Mbali ya hizo screening wanazofanya, sisi kutoka Zanzibar tunaleta wagonjwa wetu wengi wa maradhi ya moyo, watoto wachanga, watoto wa marika katikati na watu wazima wanakuja JKCI kupata matibabu. Kwa hivyo nasema kwa JKCI inafanya kazi nzuri sana na mabingwa wake watumia ujuzi walionao pamoja na teknolojia ya kisasa. Haya kwa kweli ni maendeleo makubwa sana.
Leo nimeamua kuja hapa katika libanda la Jakaya Kikwete ili kuja kuangalia, kuja kupima afya yangu. Maanake mara nyingi naona kichwa kinasumbua, kuna kipindi nakuwa nakosa nguvu kwenye miguu, kuna kipindi nachoka. Sasa nikaona ni bora nitumie siku hii ya Sabasaba kuja kuangalia afya yangu, na shida gani, kuna tatizo gani, ili nipate tiba. Na bahati nzuri nimekuja kwenye banda hili, nashukuru wamenipokea vizuri, nimepata maelezo vizuri, nimeenda kwa daktari. Kwa hiyo na nishatoa baadhi ya damu. Kwa hiyo hivi sasa nasubiri nipate majibu kwa daktari, ili kama kuna dawa nianze kutumia au kama kuna kitu gani atanishauri nikifanye. Kwa hiyo hata hivyo nilikuwa nawashauri wenzangu au ndugu zangu tupende kuja kuangalia afya zetu, maana kuja kuangalia afya ni vizuri zaidi kabla matatizo makubwa hayajatokea. Inawezekana kwa mfano kama mimi nimekuja kuangalia naambiwa kuna tatizo kidogo kwenye moyo, lakini nikitumia dawa inawezekana nikakaa vizuri kuliko ningekaa bila kuja kupima, kwa sababu ningepata shida ingekuwa ni kubwa zaidi. Lakini kwa sasa hivi shida itakuwa ndogo, kwa sababu nimewahi kuja kupima na nitawahi kutumia baadhi ya dawa. Kwa hiyo nilikuwa nawashauri sana ndugu zangu tuje kuangalia afya zetu kwanza, huko hata gharama zinakuwa nafuu kidogo kuliko ukienda kule. Kwa hiyo nawashauri tuje kuangalia afya zetu.